Habari, karibu kwenye chaneli yetu. Kwa majina naitwa Dr. Elizabeth Lema na hapa ni CORNWELL Tanzania. Kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, umeshare, umewapa marafiki zako, ndugu zako. Jamani, wamama wengi wako kwenye menopause wanateseka. Mtu yoyote mwenye miaka 35 kwenda juu, hizi topiki zetu za menopause na andropause hakikisha zinamfikia aweze kujifunza. Leo nitazungumzia symptoms 40 zinazoweza kumpata mwanamke yoyote aliyeko kwenye umri kati ya miaka 35 mpaka 65. Unachotakiwa kujua unapoingia kwenye menopause, hiyo ni process, ina nafasi ya kukuchukua genetically, physically, emotionally, inategemea na wewe ulivyo. Ina nafasi ya kukuchukua kati ya miaka 5 mpaka miaka 15. Kwa sababu tayari umeshakuwa mzee, haimaanishi hizi symptoms zitaondoka kabisa. Kwa hiyo ni lazima ubadilishe kabisa mfumo wako wa maisha ili kuufanya uzee wako uwe na maana. Sasa nina list hapa. Namba moja, hot flashes. Tunapoingia kwenye menopause, perimenopause, tuko kwenye hizi stage za mabadiliko. Hot flashes ni kitu ambacho tunakutana nacho na kinatusumbua sana. Hakikisha una balance joto na baridi. Nitakuelekeza hot flashes tunatakiwa kuzibalance kwa kubalance hormone na kuhakikisha tuna balance fatty acids. Mafuta tunayotumia lazima ya balance omega 3, omega 6, omega 9. Mafuta ya chakula kwa kawaida tunayotumia ya mbegu ni omega 6. Maana yake miili yetu inakuwa corrosive, inatengeneza chronic inflammation. Ili kubalance fatty acids, hakikisha una balance omega 6, omega 3, omega 9. Yes, inaweza kuwa saturated, unsaturated fat. Hakikisha mafuta unayokula ni yale ambayo hayatakuongezea burden, hayatasababisha changamoto. So jifunze kuelewa ni chakula gani. Namba mbili, night sweat. Hii inawapata sana wanaume na wanawake, sio wanawake peke yao. So mwanaume anaweza kuwa usiku from nowhere anapata jasho same as mwanamke. Haya ni mabadiliko ya hormone. Jifunze kubalance hormone. Viko vitu vingi sana vya kubalance hormone, na kama haujui cha kufanya, tafadhali wasiliana na sisi. Tuna trigonella, tuna flaxseed oil, tuna tribulus, tuna ashwagandha, tuna fenugreek, tuna vitu vingi. Ziko product nyingi za kubalance, za kucontrol inflammation, curcumin, eugenia, allium na a lot a lot, capsaicin. So bado natural approach iko na inawezekana, iko ya kutosha. So night sweat ni kitu ambacho natakiwa kubalance hormone, lakini wakati mwingine inaweza kuwa ni kwa sababu mwili wako unakuwa na reaction mbalimbali kutokana na mabadiliko ulionayo. Hakikisha anti-inflammatory ni sehemu ya maisha yako. Maumivu ya kichwa. Mara nyingi sana tunapofika menopause, maumivu ni kitu cha kawaida. Unaamka leo unaumwa hiki, unaamka leo. Kama wewe tabia yako ni ya kuondoa maumivu kila siku, utajikuta unatumia dawa nyingi sana. So tafadhali sana, kabla ya kuondoa maumivu ya kichwa, elewa kwanza kama yanaambatana na menopause, please tumia natural anti-inflammatory. Hakikisha unalala usingizi wa kutosha, kunywa maji mengi, hakikisha umepata choo. Mara nyingine unaumwa na kichwa kwa sababu hujapata choo siku ya kwanza na hiyo ni siku ya pili. So ruhusu mwili wako udetox. Hiyo itakusaidia kupunguza maumivu ya kichwa. Ongeza kiwango cha maji, ongeza muda wa kulala, lala masaa 8. Haya, symptoms nyingine ni mood swing, una hasira, hujielewi, unapoteza focus, haumwi, ni process tu itapita. So give it time. Inaweza kaenda miaka 5, miaka 10, miaka 15. Just give it time. Usikatishe kwa kumeza madawa. Cold flashes. Hii inawapata watu wachache sana, lakini ipo. Nimepokea simu ya mama mmoja anasema nasikia baridi kwenye mifupa. Nyie ndio kipindi mnapata gout, mifupa inauma, mnaambiwa mmepata aromatism. Ni kwa sababu ya mabadiliko ya menopause. Uko kwenye process, haumwi haumwi. Badilisha mfumo wa maisha, kula vyakula ambavyo vinaupa mwili joto. Hichi ndio kipindi tunakupatia herbs kama capsaicin zinaupa mwili joto. Hichi ndio kipindi tunakushauri unywe chai za karafuu, mdalasini. Achana na vitu vya kawaida ulivyozoea ambavyo vinahitaji processing kubwa. Ufeed mwili wako na vitu vinavyoupa mwili joto, lakini at the same time balance hormone. Jamani, katika kila stage ya menopause Balance hormone, estrogen hormone is a real thing. Hormone ya cortisol is a real thing in this stage. Balance hormone. Haya, irritability, ni mrahisi kukasirika, una pressure ikipanda. Ah, mi nimepitia hiyo tena, ukinichokoza mambo yanakuwa sio kabisa. Yaani mpaka mume wangu siku akaniambia, bahati yako mi najua ni menopause, kwa sababu ingekuwa sijui mambo yangekuwa mengi. So irritability, heart palpitation, mapigo ya moyo. Mapigo ya moyo yanakuwa juu mpaka unafikiri moyo unapanda, utafikiri unataka kutoa. Saa zingine unapata mapigo ya moyo mpaka unakaa hivi chini. Saa zingine unahisi kama hata fahamu inataka. Kuna siku mimi ilinitokea nahisi kama fahamu inataka kupotea. Hii inawapata watu waliokuwa kwenye perimenopause sana, lakini inawapata pia watu kwenye menopause na andropause. Wewe unaenda kupima moyo, unapima pressure, kila kitu kiko sawa, lakini mapigo ya moyo huyaelewi. Balance your hormone, control inflammation, hakikisha menopause yako inaendelea kuwa smooth. It's all about estrogen hormone, guys. Hormone ndio kila kitu hapa. Kwenye menopause na andropause, hormone na anti-inflammatory ndio kila kitu daily. So ondoa vyakula ambavyo ni inflammatory, weka vyakula ambavyo ni anti-inflammatory. Jifunze virutubisho na dawa asili. Mimi niko hapa kusaidia na ndio maana nakufundisha. CORNWELL Tanzania tumewekeza nguvu kwenye hilo eneo, sasa tumegundua linahitaji msaada, linahitaji msaada. We are here for you. Insomnia, unakosa usingizi. Hapa ndio kuna kitu inaitwa Myristicin. Hii ni product moja ambayo tuliinvent kwa sababu tuligundua kukosa usingizi ni shida, na ukianza kumeza zile dawa za kawaida za usingizi unakuwa teja unakuwa teja. So don't go for that. Jifunze kwanza, elewa umri ulionao, stage ulionayo, kwa nini uko hapo. Na huwezi kupata hizi symptoms zote kwa siku moja, zinakuja na kuondoka. Mimi nimekaa unajua kwa vile nimepitia hizo stage, I know what I'm talking about. Ninaenda miaka 53, so ninajua nachosema. Nimekaa kwenye menopause sasa hivi ni mwaka wa sita, lakini nilikaa kwenye perimenopause bila hata kujua, maana mimi nina lifestyle fulani ambayo ni healthy lifestyle. Kwa hiyo kipindi cha perimenopause ndio sasa nimegundua kumbe ilikuwa perimenopause gradually ikawa inakuwa kubwa, yeah? So ni issue ya kwako wewe kujifunza, kuelewa na kuinvest kwenye afya yako. Wewe umeshaishi mpaka na miaka 40, it's time to invest on your health. 40, 45, 50, 55, 60, 65 kwenda juu. Uhitaji kuinvest sana kwenye vitu vingi kuliko afya yako, kwa sababu kuishi miaka 70 ni baraka. Ukifika 70 Mungu amekupa extra bonus. Tunza afya yako. Clammy skin. Hapa ndio wamama ambao walikuwa wanajichubua wanagundua ile ilikuwa shida. Ngozi inakuwa haina afya. Yaani kuna kitu unaona kipindi cha menopause, unaona ngozi ni kama inaanza kukaa. Nilianza kuona nikaanza kusema hey, na I need really original cosmetics. Cosmetics utakazotumia hakikisha zinasafisha, zinalisha na zina repair ngozi yako. Chochote unachoweka kwenye ngozi kinaingia 60% kwenye damu. Pores zinapokea, zinaruhusu inaingia kwenye damu. So hakikisha unatunza ngozi yako. Ngozi haitunzwi nje peke yake, inatunzwa na ndani pia. Kwa hiyo ukiona una ngozi haieleweki, badala ya kuanza kufocus kwenye makrim na nini, anza kufocus kutunza afya yako ndani na nje kwa kufocus kwamba kirutubisho unachotumia lazima kisaidie ngozi. Vitamin C natural, sio chemical base, natural fruits, vegetable. Ukipata vitamin C ambazo ni form of herbs, sisi tuna process machungwa, malimao, amla, vitu kama hivyo, ubuyu. Hizo vitamin C zina kitu kinaitwa zeatin ambayo ina renew ngozi yako ukiwa kwenye menopause. Uzee tunauona kwenye ngozi. So hiyo clammy skin, badala ya kuipakia makemiko na kuanza kupaka vitu vya kuharibu, anza kutumia vitu vya asili vitakavyokusaidia. Mi nimepita hizo stage na nikajikuta pia nakosea, lakini kukosea ndo nimejifunza. So na ninakupa na wewe hii. Unajua unaweza ukawa daktari lakini kuna vitu vingi hujui, eh? This is one of them. Kuwa daktari wa kutoa dawa haimaanishi nitakuwa najua kila kitu, lakini kwa sababu mimi napenda kujifunza vitu vya natural, nimekuta kwamba kuna mateso mengi wa mama zetu wamepitia, wa baba zetu wamepitia kwa sababu ya hii stage ya menopause na andropause. So tunza afya yako.
Clammy skin itunze na dawa na virutubisho na skin care ambazo ni organic ambazo zitalisha ngozi yako. Feeling tired, hiyo ni namba ngapi? Namba 10. Unachoka kila saa. Ngoja nikwambie, unavyoendelea kuwa mtu mzima, kuna vitu kwenye mwili wako vinapungua. Kuchoka ni sehemu ya mapungufu mengi kwenye mwili wako. Energy inakuwaga stored kwenye seli. Unapokuwa mtu mzima, seli zina deteriorate. Of course seli ndo wewe, so una deteriorate. Kukosa energy inaweza kuwa ina relate na vitu ambavyo vinaambatana na utu uzima, cardiovascular system. Lakini kuna vitu vinazalishwa na miili yetu ambapo with age vinapungua au vinaacha kuzalishwa. Mfano enzyme ya coenzyme Q10. Hii enzyme kazi yake ni kusaidia kugenerate na kusaidia miili yetu kuwa na energy, kuwa na nguvu. Na hii ukiwa na upungufu wa coenzyme Q10 ambayo inazalishwa na mwili wako, inabidi upate external kama food supplement. So unachotakiwa kufanya ni kujifunza mahitaji gani ya mwili uko nayo katika kipindi hiki, upate mtaalamu atakaye kusaidia kuweza kuyakava mahitaji in terms of herbal supplement na chakula cha nyumbani, virutubisho, ili kuweza kurecover yale maeneo yanayopungukiwa. Wengi wenu mnatumia supplement kwa sababu ni trendy, mnatumia supplement kwa sababu mtu amekushauri, mnatumia supplement kwa sababu ni biashara ya mtandao unafanya, umekutana nazo unatumia. Let me tell you, sio kila kinachoitwa food supplement ni from the nature. Nasema hichi kila kitu kila siku, sio kila kinachoitwa food supplement kinatoka kwenye nature. In a matter of fact, dunia haina organic kiwango cha kutosha kiasi hicho. Sisi Afrika tumebarikiwa organic kwenye ardhi yetu. So hakikisha kila unacho consume kinakupatia virutubisho asili from the nature. So kabla ya kutumia supplement, hakikisha source yake. Ukiendelea kufeed chemical mwili wako, unaendelea kuconfuse hormone. Unapoendelea kuconfuse hormone, ndio unazeeka kama leo kama kesho. Okay, tumekubaliana feeling tired, hiyo ni unatakiwa uweze kusupplement coenzyme Q10 na supplement zingine ambazo zinasaidia mwili kugenerate energy. Hakikisha kinga yako ya mwili iko vizuri. Vitamin C ni nzuri. Punguza vyakula vya wanga kwa wingi, ongeza vyakula vyenye madini na virutubisho. Madini ni essential kwenye masuala ya mifupa, maana hichi ni kipindi unapata osteoporosis, osteoarthritis, gout na vitu kama hivyo. So tuza sana afya ya mifupa yako. Mifupa ina generate miaka 10. So ndani ya miaka 10 kama hujafanya kitu sahihi, unaweza kujikuta unarudi chini. Tuendelee jamani, nitatengeneza part 2 maana hii naona itakuwa ndefu sana. Part 2 tutaongea.